Oi, it's another beautiful day. Ni mwishoni mwa mwaka na tunakaribia kuikaribisha siku ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Kuna swali moja nataka niwaulize, kati ya Christmas na mwaka mpya kipi kinaanza? So mbaya, tuko na Dulla Makabila. Mambo vipi Dulla?
Kama kawa niambie bro.
Shwari?
Shwari.
Hii style ya nywele sasa hivi ndio imeingia Bongo au nini?
Ai bwana, hii mama mtu anaipenda sana, nikaona nimwekee, si unajua.
Hebu waambie mashabiki zako kwamba leo Dulla una kitu gani na labda wangetaka kukifahamu kutoka kwako.
Mimi kiukweli leo nimekuja kutambulisha nyimbo yangu na nyimbo inaitwa Nitakuwaje. Ni mkwaju mpya kabisa ambao nimezungumzia pombe kwamba siku nikilewa nitakuwaje. Kwa hiyo ni nyimbo yangu mpya kabisa, ukiingia kwenye YouTube channel yangu ukiandika pale Nitakuwaje utaweza kuipata hii video na utaitazama na naamini kabisa utaenjoy.
Okay, Dulla, ina maana wewe hujawahi kuonja pombe kabisa au?
Mimi pombe sijawahi bro. Kiukweli sijawahi. Sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kutafuna mlungi. Kidogo wanawake. Kwa mbali sana.
Ila mambo
Kwa mbali sana yani.
wanawake ndo ulevi wako tuseme.
Kidogo hasa wewe jambo atakaolikuze. Mimi nimesema kidogo.
Okay, wanamuziki wa Singeli ni wachache sana ukiwalinganisha na wanamuziki labda wa Bongo Flava, ndio? Lakini cha kushangaza zaidi wanamuziki wa Singeli ndo wanamuziki ambao wanaongoza kwa kuchukiana. Naweza nikasema ndo wana mabifu yani. Alafu ni wachache. Ni kitu gani ambacho labda kinapelekea nyie mweze kuchukiana na hali ya kuwa wachache mngeweza kusambaza muziki sehemu kubwa sana kutokana na uchache wenu?
Unajua kikubwa kinachofanya sisi tuchukiane, muziki wetu una formula. Diamond anapopanda anavyoimba sawa, Baraka la Prince hawezi kaja akasema ngololo ngololo, ataka kabisa huu ni uongo. Lakini Singeli kama Singeli ni muziki ambao kwanza kabisa unakuwaga maneno mengi yale ya kuchezesha watu wanashare. Yaani mimi kangesema peperusha bendera, akija Sholo ataimba hivyo hivyo. Kwa leo hii Sholo Mwamba akipanga da, nikipanda tunaanza peperusha bendera. Afu mara pili nasema timu wa vumbi timu wa, afu Sholo Mwamba kabla hajapanda mimi nikipanda nikipita mule, Sholo hawezi kunipenda mimi. Kwa sababu inakuwaga ni hiyo kwamba watu wengi wanaibiana yale mapande.
Jamaa anapitia.
Kuna mwingine anakaa anabuni pande lake, anategemea aje kuulia kwenye show. Afu wewe kwenye show lile ulishamsikia nyuma. Afu kibaya zaidi sasa wewe unaiba unaimba vizuri kuliko mwenye pande lake. Siwezi kukupenda. Umeelewa? Kwa hiyo mabifu yetu mara nyingi yanasababishwa na hivyo. Ila ingelikuwa inajulikana kabisa huu chake hiki, huu chake hiki, huu chake hiki, sidhani kama tungechukiana. Na sisi tupendani haswa, sio kidogo. Yaani sisi tupendani kweli kweli mpaka wameliona hilo, ina maana ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitapambana ninavyojua. Mimi nilishajitahidi sana kuweka watu karibu. Mara mwisho tulikutanishwa Mwanza. Mwanza tulikutanishwa Mwanza na kuna show fulani hivi nikamchukua Sholo Msaga tukasnap pale wote nini. Kilikuwa kitu kizuri na mtu kama Sholo nashukuru Mungu sasa hivi napiga naye story vizuri, Msaga Sumu na baadhi ingiwa wengine, ila wengine sipo nao sawa. Muona hata juzi tulikuwa kwenye birthday ya Sholo Mwamba, nikaenda nika perform nikarudi. Kwa hiyo ni hivyo yani mimi najaribu, unajua muziki wa kuchukiana ni muziki wa kizamani. Muziki wa mabifu wa kizamani. Muziki wa sasa hivi tunabidi tushirikiane ili tuifikishe Singeli mara fulani. Maana leo naamini kabisa Makonda akilala akiamka akisema sitaki kusikia Singeli, mimi sijui nitafanya kazi gani. Yaani kila nikilala nikiamka sipati jibu. Kwa hiyo lazima kabisa muziki wangu niufanye nini? Ni uheshimu, niheshimu kazi yangu ambayo nafanya mimi, nakula, navaa, nalipa kodi. Sio kitu kidogo kiukweli.
Kuna kitu moja nataka uniambie kidogo, labda tupate majibu kutoka kwako. Kuna yale maneno ambayo mnapenda kuyatumia sana, wauni wauni, yale maneno yale, wauni wauni yale, yaani si unahisi ni maneno ambayo yanaendelea kutambulisha au ndo kuonyesha mziki wa Singeli kuonekana zaidi ni mziki wa kihuni? Na najua wewe unayatumia sana Dulla.
Kwa sababu natumia maneno yale. Unajua unapotokea sehemu yoyote, unapopiga muziki wa Singeli, kwanza wauni huwezi kuwakwepa. Yaani wauni ndio wenye ule muziki.
Wauni ni watu wa namna gani kwanza kabla hatujaendelea?
Yaani kama watoto wa chuo wanavyofurahia kibegi, kibegi, yani ni hivyo. Yaani leo huwezi kumkuta muuni anacheza kibegi. Wanaipenda lakini ni wachache.
Muuni ni mtu wa namna gani?
Hata mara nyingi naambiaga hata country nikikutana naambia country, da mwanangu kwa watoto wa chuo sio mtu mzuri. Yaani kila muziki una watu wake. Muuni ndo kaipigania Singeli. Yaani muuni alikuwa anaweza kuja kwenye shughuli yako akaja na Dulla Makabila. Hajachangia hata shilingi 10. Ila anakwambia huyu mama akimaliza kuongea Dulla anaimba, kama mtaki muziki uendelee.
Okay.
Kwa muuni sisi tu wana mchango wao mkubwa sana mpaka muziki umefika hapa. Umeelewa? Na muuni anapokuwepo kwenye Singeli, yani kitendo cha kusema tu wauni, yani Tayari yani akili zao unazivuruga, wanakuwa washakula vitu vyao, kwa kisikia wana yes mwanetu katukumbuka. Umeelewa? Kwa pale vibe litakuwa sio la kitoto. Tofauti tunavyopanda tunasema tupiga kelele. Afu labda wanapanda mademu tu unaona huku kumeblaza meni baridi. Atajichanganya, waona watakukunja. Sawa, afu wauni mimi nawakubali kwa sababu wauni watakulizika. Yaani muuni leo anakusupport nini mpaka unakuja kwa Dulla Makabila. Lakini unapiga show milioni 2 3. Hiyo kimpa buku tu kalizika. Na siku anaweza akakupigania wewe, yani akakuokolea mali yako yenye thamani mpaka mwenyewe ukaona da kweli. Kwa wauni ni watu ambao labda kama kuna uwezekano kuwabadilisha jina tuwabadilishie.
Kwa huu mziki wa Singeli ni wa wauni.
Yaani nisikilize ninachokwambia. Singeli sijamaanisha kwamba ni muziki wa wauni. Ila asili yake mpaka umefika hapa, wauni ndio wameutetea muziki mpaka umefika hapa. Yaani hilo halipingiki. Ila kwa sasa hivi tunajitahidi kuwa control, maana sisi ndio wanaotupenda na msanii ndio mtu ambaye ana ushawishi kwenye jamii. Na ndio maana hata kwenye makampeni nini wanatumika wasanii, sababu anaamini kabisa msanii anaweza kuhamasisha watu jambo fulani. Kwa sisi ni kazi yetu sasa, kwamba wanangu msimue vumbi, wanangu msibie watu, lakini tusijidanganye kusema kwamba muziki wa uni hauhusiki. Unapendwa na watu wa kila rika, mpaka viongozi wanaupenda na nini. Kama juzi nilikuwa kwa Mheshimiwa Jakaya mwenyewe mliona nadhani. Kwa hiyo yote yanawezekana, lakini mwisho wa siku wauni ndio wana muziki wao. Yeah.
Dulla, zile staili za kucheza zile naamini zingekuwa zinatumika kwenye mziki wa Bongo Flava, nyimbo za Bongo Flava zingekuwa zinafungiwa, lakini kwenu hazifungiwi. Staili ile mwanamke kucheza labda na kanga moja, labda kavadera, alafu staili ya uchezaji hivyo, hii ina ishara gani kwa mziki wa Singeli?
Unajua Singeli asili yake ni hiyo. Singeli ndugu yangu, kwanza kabisa Singeli huwezi kucheza na viatu. Hilo la kwanza ambalo watu inabidi walijue.
Kucheza na
Singeli haichezi na viatu, ni uongo. Maana Singeli asili yake vumbi, si unajua hata uchezaji wa miguu hizi storm zake hazina formula. Yaani vyovyote unavyotaka wewe yani. Kwa unaweza kukutana hata na balaa lolote. Kwa Singeli kwanza mwenzie vumbi cha kwanza, sawa. Alafu Singeli mwenzie kanga moja, wenyewe tunaitaga chula wale. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo, huwezi kuvikwepa. Huwezi kuvikwepa. Sawa. Na hata kama Singeli ukipiga leo ukijifanya unacheza unavyojua utacheza ndio, lakini bado yani bado kuna kitu kitapungua. Sawa sawa na mtalii leo anapokuja Mikumi kuja kutazama Simba. Sio kama kule Simba hakuna. Ila anapenda kumuona Simba kwenye mazingira yake, yani akiwa yupo huru. Unajua kule sio anakuwa amefungiwa nini, kwa hiyo anakuwa hayupo comfortable. Ila ukimuona yupo kwenye mazingira yake sasa, yupo kwake kabisa, na yes kweli kuna picha fulani unapata tofauti. Kwa hata Singeli unavikuta kwenye mazingira yake yale, hata wewe mwenyewe unapenda hata wewe mwenyewe kutazama, na yes kweli. Kwa hiyo hicho ndio kilichopo. Hata video za Singeli ndio maana unaona kila video zinavyotoka mtu anakuwa vile na kanga moja nini kacheza ya udemu fulani hivi anajua kukatika, najua au masira fulani kwa maskani, yani vile ni vitu ambavyo vipo na vikopeki.
Okay, Dulla, tuingie moja kwa moja kwenye mziki wako. Mziki wako umepokelewa vipi na mashabiki zako? Kwa sababu nikiangalia tayari hata kwenye akaunti yako ya YouTube kuna nyimbo kama 5 kama 4 hivi. Ni nyimbo chache sana, na nyimbo ambayo ilikutambulisha sana Dulla ni ile nyimbo ya inasemaje, nyimbo ngoja nikumbushe, usinikumbushe wewe, naikumbuka mwenyewe. Ile nyimbo inaitwa Sitoki na wewe.
Jaulamba.
Hujaulamba ile unajua.
Toa utoi. Ile ndio ngoma ambayo ilienda sana.
Ile ngoma ilikutambulisha sana sana sana. Na hisi ni nyimbo ambayo ni kubwa na ilimtambulisha Dulla Makabila. Na tangia uanze kufanya nyimbo kipindi mpaka sasa hivi haujashirikiana na msanii yote wa Singeli. Je, unaoshirikiana naye yoyote, labda ufanye collab, labda na Sholo Mwamba au na Manifongo, umeelewa? Labda tujue wewe the way ulivyozunguka Tanzania, mapokezi yakoje kwa mziki wa Singeli?
Mimi mwenyewe kwanza kuna muda najiogopa. Kwa sababu gani? Mimi sina nyimbo nyingi bro. Sina nyimbo nyingi. Ila kwa muda naofanya show mpaka mwenyewe nashangaa. Nafanya show muda mrefu sana. Naweza nikashika mic hapa nikaimba hata masaa 3. Kwa kukwambia hivi huwezi kuamini. Umeona, ila kama siku mnakuja kwenye show yangu, hakikisheni kamera yenu na charge, anzeni kuchukua kuanzia ninapotoka backstage mpaka napanda, afu mniambie Dulla bwana, interview yetu bwana ilichukua muda fulani. Nina uhakika kabisa hamwezi kumaliza show. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo. Yaani mimi sina ngoma nyingi sana. Umeona, sidhani kama zinafika hata 6 au 7. Lakini nimekuwa na jina kubwa ya, na mimi naweza kusema ndo mtu ambaye nimefunga milango ya watu kuwa wakubwa.
Impact yake
Yaani ya kutoka Msaga, Manifongo, Sholo Mwamba, Mimi.
kwa Singeli.
Unajua kuwa mkubwa manake unaweza ikaiti nyimbo ila wewe usiwe msanii mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilifunga ile milango ya watu kuwa wakubwa. Yaani wanaimba zinaenda nyimbo, lakini mtu kimuuliza unamjua fulani? Ah, basi mjui, unajua nyimbo fulani? Ah, nyimbo naijua, ndio kaimba huyo. Umeelewa? Lakini mimi ukisema tu Dulla Makabila bwana, anakuja leo special appearance. Hata bila kuimba mtu anataka muone tu Dulla. Kwa hiyo kile ndicho ambacho kilichokuwepo kwenye Singeli. Yeah.
Dulla, tuzungumzie kwa mwaka huu, nahisi umepata mafanikio makubwa sana, umefanya show za Fiesta, umealikwa pia Wasafi Festival. Nahisi kati ya wanamuziki wa Singeli wewe umepata nafasi ya kutembelea matamasha makubwa Tanzania kwa mwaka huu. Labda kitu ambacho kilipelekea Dulla kufanya hivyo ndo kama ulivyozungumza kwamba labda ni kipaji au ni ndere kama ulivyodai wewe.
Unajua vyote vinahusika, kila kitu kinahusika kwa nafasi yake. Ila sana sana kipaji. Unajua huwezi leo ndugu yangu hapa ukasema kwamba uloge tu afu kuimba hujui, ni uongo. Umeona bwana, kwa hiyo lazima mimi silogi siku hizi, nilikuwa naloga zamani, sasa hivi nimeacha kabisa.
Wewe unalogega nini kwanza?
Nimeacha sasa hivi nina kinga moja kubwa sana hiyo ndio nimeacha kabisa, nimestaafu. Yani unaweza kaja hapa ukataka kuja kunifanyia jambo, ukajikuta unaweza kulopoka lopoka tu mwenyewe yani. Wewe naye mzito wewe, wewe uingiliki wewe, unajua kwa sababu huyu alikuja kunizuru. Kwa hivyo mimi sasa hivi nafanya tu madua yangu na shehe wangu mdogo dogo akija tunapiga dua nini fresh, nampa hela kidogo, maisha yanaendelea.
Mi nataka kujua tu kitu ambacho kilikupelekea mpaka uanze kupiga ndere. Ni ndele ndere, ndere hivyo. Ni issue gani?
Hamna, yani ndivyo ni vitu ambavyo vilishapita.
Sasa hivi hufanyi?
Sasa hivi sidhani kama nafanya, sidhani, ila kama hiyo nasema wewe sasa.
Unafanya.
Hiyo nasema wewe, ila mimi nishakwambia sidhani kama nafanya kwa sababu hivyo vitu vilikuwa zamani. Yaani nilikuwa nafanya kwa zamani na nilikuwa naloga kweli kweli. Ila sasa hivi kidogo tumepungua pungua.
Na katika vitu ambavyo wengi wanavizungumza kuhusiana na Dulla Makabila na wasanii wengine wa Singeli kwamba wewe umewapiga wenzako juju, yani kwenye mambo ya ndele umewakomesha kweli kweli, yani kwamba huyu yani huyu lazima mimi nisimame mimi.
Unamkomeshaje mtu kwa kumtazama? Kwa sababu vitu vingine tunaangalia. Mimi kwanza si uaga sinaga ukaribu na wasanii wote wa Singeli. Mimi tunakutana tu kwenye show. Siwezi kukaa na show leo nikapiga na story au Manifongo au Msaga au nani. Hicho mimi ndio kitu ambacho ninacho. Siwagi nao Bennett. Japo napiga nao story hatuna ugomvi wala nini, lakini hatuko Bennett. Na mtu kumloga huwezi kumloga tu kurupu. Ukiona mtu anakuloga hujua anakujua. Aidha anajua majina yako matatu au labda na nyusi ya t-shirt yako. Kwa hiyo vyovyote yani, ila wewe kurupu tu mtu basi ungeologa kina Justin Bieber. Watu kama wako wanaloga. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini katika hilo, kwanza mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Na mimi tukiwa wengi ndio muziki wetu tunafika pale. Mimi najiweka tu mimi sawa tu, mwili wangu uwe msafi, madili yaingie, nipate hela. Watoto wazuri wasiruke, vote hivyo vinahusika. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Labda ni la mwisho kwenye mambo ya ndere hapo.
Yeah.
Ni show gani ambayo ulienda ukapiga baada ya kwenda kwa mganga, labda akakupa mambo yetu, alafu ukaenda kwenye show mwanangu mambo yakabuma? Nirudie. Okay, sawa. Ni issue gani ambayo labda, yani ni show gani ambayo ulienda kuperform baada ya kutoka kwa mganga alafu ukaona mambo yakaenda tofauti, yani yakaenda tofauti the way ulivyokuwa unafikiria wewe?
Kuna show moja hivi nilifanyaga Mwanza kama miezi mitatu hivi nyuma. Da. Ile show bana nilijichanganya bro, ilikuwa natakiwa nikoge dawa afu nilipofika nikawa nimejisahau, kwa hiyo nikawa nimekaa gorofani kule, muda wa show nafika, dawa ndio ipo tayari, ndoo hakuna. Sasa unajua tena hoteli za kisasa. Da. Kweli hali haikuwa nzuri, na ndio maana mimi naamini kwenye vile vitu, maana wewe ukizingua na wao wanazingua. Wewe ukifanya vizuri na wao wanaamsha. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Ila toka siku ile nikawa nimejifunza nikisafiri na kwa na kaoda kabisa ya ndoo, yani bwana nakuja bwana Mwanza huko, unakuja Tanga. Kwa hiyo watakuwa wananiandalia kabisa na mwanangu nikifika hotelini kaniletea ndoo. Kwa hiyo mambo ndio yanavyokendaga. Yeah.
Na kitu kilichokupelekea ukaacha uchawi, kilichokupelekea ukaachana mambo ya ndere?
Godi. God aliniotesha. God aliniotesha na nilikaa tu mwenyewe nikakaa nikaona kabisa kwamba toka naanza muziki, kwa sababu mimi nilianza muziki sikuwa na loga. Lakini nikaja nikawa Dulla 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 mpaka nikawa Dulla Makabila. Sasa wai yani leo hii ni shindwa kuamini nguvu zake, kwa sababu mtaalamu mwenyewe ukifanya dawa na unakimuuliza bwana Kwa hiyo lini mambo yatakuwa sawa? Nikamwambia tuombe Mungu inshallah. Sasa kwa nini siende kwa Mungu direct? Nizunguke zunguke bwana.
Yeye mwenyewe ndo anakuambia.
Nikapita shortcut kwa Godi. Sasa hivi napiga zangu nani? Hata hayo mambo niliyokuambia ya Mwanza nilitokea zamani kwamba nilienda sijui ndo ikawa tatizo, lakini sio jana wala juzi. Ni miaka mingi ya nyuma.
Ni dili gani ambalo lilikamilika kwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete? Dili dani.
Hilo dili bwana ndugu yangu hilo, hiyo siri ya kambi. Dili zito sana. Yaani hiyo nimekataza kuanzia na management mpaka kilingeni, nimeambiwa usiseme mpaka jambo likue. Kwa jambo likiwa bwana utajua tu wewe ndugu yangu bwana. Kama hivyo ulivyoona ile dan na hiyo utajua hivyo hivyo.
Ni yeye alikualika au uliomba? Kwani?
No, wewe unaombaje babu? Unaanzaje kuomba ndugu yangu? Mimi nilivyoambiwa kwanza kabisa nywele zikanisisimka. Alafu nikaishiwa nguvu, yani kuanzia hapo kutoka hapa kushuka chini huku nikawa hakufanyi kazi.
Kuna ushirikiano.
Hakukuwa na ushirikiano kwa muda huko, unaweza kunikata mguu kaenda ukafanya chochote ukaurudisha nisijue. Sababu ganzi ganzi haswa. Lakini nikaambiwa bwana Dulla, inabidi mheshimiwa anakuhitaji. Baadaye nikapigiwa simu, nikaongea na mzee, nilikuwa najingatangata, mimi si bingwa wa kuongea mimi. Sema nilikuwa najingatangata, alikuwa jambo dogo kwa upande wangu. Kweli niliambiwa saa 5 nikutane naye, mimi saa 2 niko getini. Masaa yote nikawa na chati tu, muda ulipofika nikaingia, nikaonana na mzee pale, tukapanga appointment zetu nini, kuna kazi alinipa, sawa, na kuna mwaliko pia, na kuna issue nyingine tena za kufanya naye, tuna mlolongo mrefu sana wa kazi. Ya, ila kwa lile la pale ndio lilikuwa deal done.
Okay. Kibali cha Wasafi Festival kutolewa au kufutwa na BASATA na tayari fursa ilikuja kwako, wewe umekipokeaje hiki?
Kimenisikitisha sana kwa sababu unajua unavyoandaa tamasha, sawa, kuna watu wengi wanapata riziki kupitia lile jambo. Hamna asiyejua hivyo. Kuna watu wanafanya biashara zao, kuna bodaboda, kuna wauza vyakula, kuna watu design nyingi nyingi ambao wanapata fursa kupitia lile tamasha. Kwa leo hii unavyostopisha lile tamasha, maana yake kuna riziki za watu nyingi ambazo zinakuwa zinapotea. Ambao watu wao wanatazama na familia zao, wanalisha familia zao na kila kitu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimelipokea kwa masikitiko makubwa na hamna namna, kwa sababu ndio hivyo, lakini tuombe tu Mungu kwamba linaweza kutokea lolote lile zuri kwa upande wetu, sawa.
Okay, nahisi wakati wa Mwanza kwenye show ya Fiesta ya Wasafi Festival Mwanza, wakati Diamond anaenda kuperform ngoma wewe ulikuwa backstage, labda na mlikuwa mnajua, wasanii wote mnajua kwamba nyimbo ya Mwanza imefungiwa, labda baada ya kushuka kwenye stage Diamond na Rayvanny kuna chochote waliongea labda kuhusiana na kuperform ngoma?
Unajua kwa muda ule mimi nahisi ni kilichosababisha ni vibe tu. Yaani kuna mtu anafanya vitu mizuka inakutuma kufanya. Sisi toka tunaingia Mwanza, tuko pale airport nyege nyege, yaza nyege. Yaani wananchi wote tunaingia kwenye gari, magari yanakimbizwa, wananchi wanakodi bodaboda, wanakimbilia gari. Nyimbo ni hiyo tu mpaka tunafika. Yaani wale watu bro wana mapenzi ambayo sijawahi kuona. Yaani hawawezi kuficha, unajua kuna mtu ana mapenzi naye lakini anaficha, anakuona anaweza kukuvimbia. Afu ana nyimbo zako zote anasikiliza. Kwa hiyo Mwanza da Wasukuma niwape saluti sana kwa lile tukio, wameni surprise mno afu sikutegemea. Kwa hiyo hata Diamond na bwana Rayvanny walisi kabisa, tukishuka bila kupiga hii nyimbo bado show haijakamilika. Unajua mna kitu kizuri kama kumridhisha shabiki yako. Mimi shabiki yangu kuna muda naweza nikawa nina haraka, ila nikigundua tu yeye kani mind, kisa nimemwacha kupiga naye picha nina haraka, mimi mara nyingi huwa nabaki na kitu rohoni. Kuna shabiki alishanitukana, alikuwa kalewa, alinitukana. Unajua tena siku hizi kauli zimebadilika, mtu ili akusifie lazima kwanza akutangulizie tusi au tusi lifuate nyuma. Kwa alivyonitukana afu mimi nilikuwa nina hasira, mimi nikamjibu matusi afu nilimtia shiti nyingi sana. Ila nilivyogundua baadaye nilichofanya nimekosea, nilianza sasa kumtafuta mchizi nimwombe samahani. Ingawa yeye kakosea, ila mimi huwaga nathamini sana mashabiki hata kama akiwa mmoja. Sababu kama sikosei nilianza na mmoja au wawili. Ya, kwa hicho ndicho kilichokuwepo. Niliamini kabisa lazima tu ile nyimbo wataimba. Ni kitu ambacho kilikuwa kikwepeki. Yaani mashabiki unaimba Eneka, muziki ukizima wanaimba Nyege Nyege. Unaimba sijui Marry Me, muziki ukizima wanaimba ile nyimbo. Unaacha unaimba inaimba sijui nyimbo gani. Kwa hiyo yeye alikuwa anatafuta nipige ngoma gani waisahau nyimbo. Wananchi wakasema haiwezekani. Nyimbo mtutungia sisi na wenye kwa kitongoji tuko hapa, utuimbie nyimbo nyingine, utuambie kitu nasibu.
Kwa hiyo kikubwa kilichosababisha na Diamond aimbe, alitaka tu kuwafurahisha wana Mwanza. Aliamini kabisa nikiondoka bila kuimba nyimbo, lazima kuna watu watakuwa nafsi zao zimeondoka na kinyongo. Afu wametoa hela zao wamekuja kuniona. Kwa hiyo hilo ndio kubwa lililotokea.
Wewe kwa maono yako, wasanii wengi wanakuwa kama wana blame kwamba jamani, kwa nini imefanyika hivi? Kwa wewe, kwa baada ya kufungiwa na BASATA alafu ikaimbwa na tayari wamefutiwa kibali na hawatakiwi kuperform katika show yote ndani na nje, wewe unahisi Diamond yuko sahihi au BASATA?
Yaani kwa upande wangu mimi ninavyoona, BASATA wapo sahihi. Kwa sababu BASATA wameweka sheria, sheria zimevunjwa. Na Diamond anakuwaje yupo sahihi sasa katika hilo? Kwa sababu ikapanda mizuka. Sawa? Azalau kitu ambacho ni cha kiserikali, yani sheria ambayo ni ya kiserikali.
Kawathamini mashabiki zake. Kawathamini mashabiki zake.
Ni kweli kasamini mashabiki, lakini kakosea. Kakosea sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa upande wa Diamond katika hilo.
Kwa BASATA.
Umeona bwana, mimi niko upande wa BASATA katika hilo. Umeona? Lakini kama ningelikuwa mimi jukwani na perform pale, ningekuwa upande wa Diamond. Kwa muda ule ambao na perform una mizuka, lazima ningekuwa upande wa Diamond kwa sababu usina kwa mtu una morali, mashabiki wanahitaji kitu, huwezi kuwakatalia. Lakini kisheria
Ila baada ya kushuka unamgeuka.
nikishuka na mgeuka. Kwa hiyo kisheria kakosea. Yeah, kakosea.
Okay,
Sio kakosea, wamekosea maana nyimbo ile ina Rayvanny.
yeah, sure.
Ya, ila anaonekana Diamond sababu Diamond ndio the best.
Okay. Moja ya interview yako ulizungumza kwamba kabla ya mwaka kuisha utaachia ngoma na msanii yoyote, msanii mmoja wa WCB, na tayari umeachia nyimbo ya Nitakuwaje, na huu ndo mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tutarajie kuona ngoma ya Dulla Makabila kabla ya mwaka kuisha au tunamaliza na hii Nitakuwaje?
Amna, kabla mwaka kuisha naachia ngoma. Naachia ngoma, yani nimesha rekodi tayari. Tunamaliza tu video siku mbili hizi, ngoma itakuwa hewani. Siwezi kuwadanganya watu, yani lazima nifanye hivyo.
Labda una neno lolote la kuambia mashabiki zako kuhusiana na Dulla Makabila pamoja na ngoma zake na projekti zake zote ambazo zinakuja na zilizopita?
Wategemee tu mambo mazuri, wasiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu, wasiache kutembelea kwenye page yangu ya Instagram, kwa sababu mimi kuanzia mwaka huu mwishoni na mwisho na mwaka unaofuata nahitaji nifanye mabadiliko kidogo ya muziki huu, kwa sababu katikati hapa speed yangu ilikuwa ndogo sana. Kwa nahitaji kuchange, niweke ngoma juu ya ngoma, na naamini kabisa inawezekana, yani back to back. Yani hicho ndicho ambacho sasa hivi nimekipanga. Kwa ingia tu YouTube kwenye channel yangu, andike tu pale Dulla Makabila Nitakuwaje, wataletewa nyimbo yangu mpya ya video.
Labda una neno lolote la kuambia labda wasanii wenzako wa Singeli akina Msaga Sumu, Manifongo, Sholo Mwamba, wote wale wa Singeli, chochote cha kuambia labda kwa sasa hivi?
Kikubwa tu tupendane. Tupendane, tukipendana tutaweza hata kurekebishana kwamba Sholo, hii nyimbo yako hii verse ya pili sijaielewa, rudia. Au Makabila kitikio chako kimepoa, rudia. Bongo Flava wanapendana na ndio maana wanatoa vitu vizuri kila siku kwa sababu wanasikilizishana kazi. Mimi sidhani kama leo hapa Msaga Sumu anaweza akanitumia mimi nyimbo nisikilize then ndio nimruhusu atoe. Kwa hiyo hiyo nidhamu ambayo tumewekeana, sawa, tunachukiana, tunaibiana nyimbo, hatupendani, kila mtu anajiona bora. Umeona, wakati huo watu wanasahau kwamba sisi wote ni wamoja, sisi wote tumetokea mtaani, tunatafuta riziki. Yaani hii ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametushushia. Leo hii inabidi familia zetu zijivunie sisi. Sasa leo hii ukijiona wewe bora, ukijiona una kasoro, hiyo ndo kasoro yako. Yeah.